Yangu, hata kwenye vitabu imeandikwa, si vema kushabikia au kushangilia ndoa ya mtu mwingine kuvunjika. Na mimi nakubali hilo, ila kwenye ndoa ya kijana wako kuna paka shume amevamia.
Paka shume amevamia? Fikiri mwanangu.
Naam baba.
Unajua ukisikia mtu yoyote amekuwa, si tu kuongezeka urefu wa miguu yake na kubadilika baadhi ya vitu ndani ya mwili wake, bali ni kupata changamoto mbalimbali naye uzikabili vile ipasavyo. Huo ndio ukubwa. Mimi baba yako ghafla najikuta nimepatwa na mfadhaiko. Hivi unajua ni kwa nini nimejawa na simanzi?
Kwa nini baba?
Nimepatwa na mfadhaiko kutokana na kile alichozungumza mkwe wangu. Na laitika ungeniambia tokea mwanzo, wala tusingefika huku tulikofikia kuwekana vikao, kwa sababu midomo ya watu huwa inavuma Fikiri, tena inavuma kweli kweli, inavuma vu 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 vu, mwishowe huvuma zaidi, inapelekea wale watu wote walionyanyuka pale, kila mtu ataondoka na ujumbe wake kwa uelewa wake. Lakini Fikiri, wahenga wetu walisema aheri ya njaa isiyokuwa na madhara kuliko shibe yenye masimango. Sasa hii shibe yenye masimango ndiyo wewe unaitafuta Fikiri. Hivi unajua ni kwa nini sisi wanamume tumepewa fursa ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja?
Hapana, sifahamu baba.
Sisi wanamume ni waongoza, tunao uwezo mkubwa wa kugawanya upendo. Pindi mke anapoanza kumsaliti mumewe, ndipo chuki, kero, dharau zinapokithiri dhidi yako. Sisemi hivi nikimaanisha labda mkeo ni msaliti kwako, hapana, ila wasiwasi ndo akili Fikiri. Eh? Mimi nilipokupa jina hili la Fikiri nilikuwa na maana, nikimaanisha kwamba ufikiri kabla ya kufikiri na ufikiri kabla ya kutenda. Sasa kwa kile alichokisema mkeo, ni dhahiri kabisa inaonekana hana upendo tena na wewe. Fikiri, mimi baba yako nakuomba, hebu mpe talaka yule mwanamke.
Ndiyo, ndo hivyo na si vinginevyo.
Samahani kwa hiki nitachozungumza.
Sawa
Kiukweli wewe ni baba bora sana, na mimi binafsi nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana kutoka kwako, lakini sijawahi kupinga mawazo yako hata siku moja.
sawa sawa,
Katika hili baba, nitaomba uniwie radhi, naomba nikupinge. Wakati tupo jandoni, mwalimu wangu Mzee Chela alikuwa na salamu yake. Mara nyingi alikuwa akitufundisha kuwa akisema mwanaume, sisi tulipaswa kujibu ndoa imara na familia bora hujengwa na mwanaume mwerevu. Mimi niliwahi kumdadisi, nakumbuka alifurahi sana na alisema wewe ndio mwanafunzi pekee uliyewahi kuja kuniuliza kuhusu hili. Akaniambia utakapofika katika umri sahihi wa wewe kufunga ndoa, basi jifunze kuwa mwanaume mwerevu. Ili uwe mume mwerevu, lazima uzingatie vitu vikuu vitatu ambavyo ni: cha kwanza alisema kuwa jifunze kujifunza. Cha pili alisema kuwa jifunze kukubali, na cha tatu alisema jifunze kutatua. Sasa baba, yani kwa nini usinipe fursa hii adhimu ya mimi kuwa mume mwerevu? Kwa nini nisitumie hii kanuni ya tatu ya Mzee Chela? Kwa nini nisijifunze kutatua? Ni kweli ndoa yangu ina matatizo, lakini kwa nini nisitatue tatizo hili? Lakini pia ninayo haki ya kutumia kanuni ya pili ya kujifunza kukubali. Yani ni kweli inawezekana mimi nina matatizo, lazima nikubali anachokisema Subira, lakini pia lazima nikubali kujifunza, kwa sababu kupitia Subira nina imani mimi nitajifunza vitu vingi sana. Mimi baba bwana, mimi sioni kama kuna umuhimu wa kumpa talaka mke wangu, na mimi ningependa ungenipa nafasi ili niweze kutatua tatizo hili, kwa sababu bado ninayo nafasi. Natamani kujua kwa nini Subira anadai talaka. Hiko ndo kitu pekee kinachoniumiza. Kingine baba, kutatua tatizo si kulikimbia tatizo. Bado ninayo nafasi ya kuishi na mke wangu. Labda nikwambie kitu.
ndio.
Mzee Chela aliwahi kusema, mwanaume yoyote mwenye mafanikio, mafanikio yake huchagizwa na mwanamke mwerevu. Mimi nahisi Subira kwangu ni mwanamke mwerevu, kwa sababu katika kipindi kifupi nilichoishi na Subira, we mwenyewe umeona mafanikio niliyoyapata, na nawezaje kumruhusu aondoke? Baba, mimi siwezi kumwacha Subira. Samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Ah, sawa sawa. Kama unasema unao uwezo wa kutatua hili tatizo lililokuwepo, basi fanya utatue wewe mwenyewe haraka iwezekanavyo. Mimi kama baba yako nakushauri mwache yule mwanamke, mwache yule mwanamke, fikiri hakufai, hakufai kabisa.
Ah, naam, nipo bwana.
Mume wangu, kumbe bado upo?
Umerudi mke wangu?
Mimi nikajua utakuwa ushatoka.
Ah, hapana. Ah, na imani keti ya mwisho niliyokuachia mkononi umecheza vyema sana
Unajua mkeo mimi ni mchambuzi mzuri sana.
haswa, na mimi ndio ilikuwa lengo langu hilo mke wangu. Nashukuru Mungu kwa kupata mke bora kama wewe unaweza kunitambua mumeo ninahitaji kwa wakati gani. Jazakallahu khairi.
Amina mume wangu.
Ah, haya, nipe kaifa za huko.
Ulivyokatisha kikao pale na kuniambia nimsindikize, Nikajua kabisa umeniachia niende nikaendelee kumuuliza ili nipate mambo mengine zaidi. Subira amekuwa mgumu. Nimejaribu kumdadavua, nimejaribu, yani nimemforce kwa kila namna, lakini imeshindikana.
Sasa mke wangu, kama ni hivyo, najua ashindwa kuelewa. Subira atakuwa anasumbuliwa na nini kiasi kwamba aombe talaka kwa lazima, afu hataki kusema sababu? Wewe unahisi mke wangu shida inaweza ikawa wapi?
Unajua mume wangu Subira yeye sio mjinga kusema amke tu adai talaka. Mimi ninachoona kitu kinachomsababishia Subira adai talaka tena kwa nguvu, huenda tatizo liko kwa rafiki yako Fikiri.
Fikiri, tatizo gani hilo mke wangu uligundua?
Ndiyo, ninavyohisi huenda Fikiri sio mpikaji mzuri wa chakula cha usiku. Na ndio maana Subira anakula hashibi.
Kwa hiyo Bi Sakina, mke wangu, unamaanisha kwamba hata mimi nitakuwa sio mjuzi wa kuandaa chakula cha usiku kilicho bora?
Mimi sijasema hivyo. Mume wangu ni mpikaji mzuri sana wa chakula cha usiku, ndio maana mara nyingi huwa anakusifia.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khairi.
Ami.
Hili ni balaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba. Ila mke wangu nashukuru umenifungua masikio, umenifungua macho. Sasa naweza, yani naona kama ulichokisema kiko sahihi hivi. Kwa kuwa umenifungua macho na masikio, itabidi hilo tatizo mimi nishughulikie, kwa sababu mimi ndio mshenga na mimi Fikiri ni kijana mwenzangu, kwa nitajaribu kukaa chini na kuongea naye, kwa sababu hilo si umelibainisha, unahisi ndo tatizo, na mimi umenisifia ni mjuzi.
Ndio.
Basi haina shida, mimi nitaongea na kijana mwenzangu, huenda hilo likawa ndio tatizo, mke wangu.
Mume wangu, hilo tatizo liishe kweli. Kama ulivyosema wewe ni mshenga wa ile ndoa. Hebu jaribu kuongea na Fikiri. Haya mambo yaishe mume wangu.
Kweli mke wangu, inabidi tuitetee ndoa kwa kweli. Basi mke wangu, naomba nichukue kikapu basi kwende sokoni bwana.
Sema kweli.
Kweli.
Nakupenda.
Usijali mke wangu, nakupenda sana. Lete bwana kikapu leo nikuende sokoni. Wow. Niambie mke wangu, unahitaji nikuchukulie nini leo?
Chochote utakuja nacho mimi nitapika, tutakula mume wangu. Nitakula.
Bwana kuwa huru mke wangu.
Nipo huru kabisa. Ila usisahau tu na vichachando chachando.
Sasa je, sasa huenda ningesahau mke wangu.
Basi usichelewe kurudi na wewe.
Haya bwana mke wangu. Mashallah, asante Mungu kwa kunijalia mke bora mimi.
Asante. Mwanaume.
Ndoa bora na familia imara hujengwa na mwanamume mwerevu.
Sawa sawa. Heshima yako mwalimu.
Asante.
Mwalimu.
Naam.
Sifa zako zinavuma. Tena zinavuma sana zaidi ya sana. Na si hapa kijijini kwetu tu, bali mpaka vijiji vya jirani. Sifa zako zipo kwa mapana na marefu yake. Watu wanasema hawajapatapo kumuona mwalimu bora mwenye ujuzi wa kuwalea na kuwaandaa vijana ili wakaishi maisha bora yaliyonyooka. Nami nakiri hilo mwalimu. Hakika sijapatapo kuona mwalimu aliye bora wa kukuzidi wewe. Na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie maisha marefu ili uje utuandalie jamii iliyo bora.
Tofauti yangu mimi na hao walimu wengine, wao hutumia kisu kukata na kumtibu mwanafunzi kisha umwacha. Ila mimi natumia kisu changu kukata na kisha natumia maarifa yangu katika kumlea na kumjenga mwanafunzi wangu. Ndiyo maana wataendelea kunisifu na kuwa mwalimu bora kuliko wao wengine.
Mwalimu.
Naam.
Yaani kucheka kwangu sio kama nadharau. Watu wanakusifu wewe una busara na hekima zilizojaa. Kwa busara zako mimi nakuomba uende ukaongee naye kijana wangu yule Fikiri, kwa sababu maana ya ndoa ni baina ya watu wawili, lakini endapo ikatokea mmoja ameondoa upendo moyoni mwake dhidi ya mwenzie, mwalimu, hapa hakuna ndoa tena mwalimu. Eh? Mimi naomba ukazungumze naye Fikiri, ikiwezekana aweze kumtaliki yule mke wake.
Hashaku msimatusi, naomba univumilie kwa haya nitakayozungumza hapa. Paka shume na paka mwingine,
Paka shume na paka.
tofauti yao kidogo sana. Huyu paka wakati bwana wake anakula ugali na kitoweo kizuri, yeye hutulia akijua tu bwana wake atamkumbuka. Huyu paka wakati bwana wake anakula atamega tonge na kumwekea pembeni, paka atalizika. Huyu paka shume haridhiki na wala hawezi kuvumilia chakula kiandaliwe kiletwe mezani tayari kwa kuliwa.
Mwalimu, mara nyingi nikikaa na wewe tungo zako huwa tata sana, tena ni tata kuzidadavura, zinahitaji utulivu wa hali ya juu. Lakini mwalimu, mimi nisikuzunguke, hakika umeniacha njia panda. Mpaka sasa hivi hapa nilipo sijaelewa chochote mwalimu.
Ndugu yangu, hata kwenye vitabu imeandikwa, si vema kushabikia au kushangilia ndoa ya mtu mwingine kuvunjika. Na mimi nakubali hilo, ila kwenye ndoa ya kijana wako kuna paka shume amevamia.
Paka shume amevamia.
Kwanza shemeji, nikupe hongera kwa kipindi chote kigumu mlichopitia wewe na Subira. Laiti angekuwa mwanaume mwingine, kwa jinsi Subira anavyodai talaka, angekuwa kashampa zamani.
Mimi niseme asante sana.
Ila sisi wanawake mnabidi mtuvumilie sana, maana mwanamke akilishikilia jambo liwe zuri liwe baya, akiamua kuling'ang'ania analing'ang'ania ipasavyo.
Shemeji, hata hivyo mimi niseme sistahili sana kupewa pongezi, kwa sababu wakati namuoa Subira tuliambiwa nendeni mkaishi kwenye shida na raha, nami nilikubali kuwa nimekubali kumuoa Bi Subira tukaishi kwenye shida na raha. Hizi nyakati zilipotamkwa, watu hawakutamka tu kufurahisha midomo yao, kwa maana walitamka hili watu tuje tuziishi. Nami niseme kwamba hizi ni nyakati ambazo napaswa kuvumilia na naamini tutavuka, kwa sababu hata nyinyi mmepita kwenye nyakati kama hizi. Sasa tukiachana na hilo, jana mlipata wasa wa kuzungumza na mke wangu. Bila shaka kile alichosita kuzungumza kwenye kikao itakuwa nyinyi amewaambia. Nilitamani niwatafute jana, lakini nikaona si vyema kuwasumbua. Nimepita ili walau muweze kunijuza, labda mke wangu aliwaambia nini.
Wanafikiri ni kweli jana Bi Subira tulikuwa naye Alikuja hapa, lakini nasikitika kukwambia jambo moja ndugu yangu.
Naam.
Bi Subira hakuonyesha, yani alibaki kwenye msimamo wake.
Ni kweli kabisa shemeji. Yaani wakati namsindikiza Subira, nimejaribu kutumia mbinu zetu zote za kisichana ili tu aweze kuniambia ni kwa nini anadai talaka, tena sio talaka moja, talaka tatu, lakini sikufanikiwa. Sura yake inaigiza ni yenye furaha, lakini moyoni anaonekana ana maumivu mazito.
Ili jambo kwa kweli linanitatiza sana. Yaani natamani kujua mke wangu anasumbuliwa na nini? Sasa kama alishindwa kusema kwenye kikao, ameshindwa kusema mbele yenu, mke wangu anasumbuliwa na nini? Mimi nafikiria kitu, inabidi sasa tuishi kwa dhana, yaani tuishi kwa kudhani. Kwa jinsi mlipopata wasaa wa kumtazama mke wangu, mnahisi labda mke wangu Bi Subira anasumbuliwa na kitu gani? Labda eti kwa jinsi mlivyomtazama, labda hebu niambieni, mnahisi ana nini?